Kushika kasi kote nchini, serikali inasema upatikanaji thabiti wa vifaa vinavyotengenezwa humu nchini unasaidia miradi kuendelea kwa wakati. Hata hivyo, licha ya maendeleo ya ujenzi, bado kuna maswali kuhusu gharama, muda wa kukamilika na iwapo nyumba hizo zitakuwa nafuu kwa Wakenya wa kawaida. Mwandishi wetu Mike Kaguongo aliitembelea kampuni ya Jumbo Steel Mills katika kaunti ya Kilifi pamoja na mradi wa makazi nafuu wa Nyali kutathmini maendeleo na taswira pana ya mradi huo.
Ndani ya kampuni ya Jumbo Steel iliyoko Rabai, kaunti ya Kilifi, mpango wa makazi nafuu huanza muda mrefu kabla ya zege kumwagwa. Huanzia kwa chuma chakavu almaarufu scrap metals. Malori ya chuma chakavu huletwa, hupangwa na kupimwa ubora ili kuondoa uchafu. Chuma hicho huingizwa katika tanuru zenye joto la juu ambapo huyeyuka na kuwa chuma kimiminika. Kisha husafishwa na kumiminwa katika maumbo maalum yanayojulikana kama billets.
After melting, it goes to CCM, where we make ingots and the billets. After that, it's been sent to TMT. We make ribbed bars or section mill, if we make the section angles and all that.
Volume of production, it is depend, but all together, okay, our TMT, we have a 250 ton capacity. We have a section mills, we have a small section mills, we have a oxygen plant.
Vyuma hivi hupitishwa kwenye mashine za kusaga na kuvuta na kutengeneza nondo za ujenzi.
We have about 25 depots of our own, and we have about 400 trucks, fleets. We maintain ourselves. So if you order today, tomorrow you get at your doorstep.
Tangu kuzinduliwa kwa mpango wa makazi, kampuni hii inasema mahitaji yameongezeka kwa kiasi kikubwa, hali iliyochochea kuongezwa kwa wafanyikazi kutoka 800,000 hadi 1,200, wengi wao wakiwa wakazi wa eneo hilo. Uongozi wa kampuni hii unasema mradi huo umechochea uchumi wa eneo kupitia ajira na mnyororo wa ugavi.
We are satisfied by KEBS qualities, and we also, after doing our quality check here, normally we send the batches to the KEBS department, they just test it, and before even reaches the site, also the site people test the material before they use it.
Kilomita chache kutoka hapo kunasimama makazi ya bei nafuu ya Nyali.
The steel that we get here, we've taken to the government laboratory for the testing. So far so good with the quality of steel that we are getting.
Kwa mujibu wa wasimamizi, mradi huo umekamilika kwa asilimia 50.5 tangu ulipoanza Februari mwaka 2025. Hata hivyo, wakosoaji wa mpango huo wanaendelea kuhoji mfumo wa ufadhili, unafuu wa muda mrefu na iwapo wachangiaji wa ushuru wa makazi watanufaika kwa uwiano unaostahili. Wanauchumi pia wanaonya kuwa kupanda kwa gharama za ujenzi na mfumuko wa bei kunaweza kuathiri bei ya mwisho ya nyumba hizo. Kwa sasa, viwanda kama Jumbo Steel Mills vinaendelea kuwa kiini cha kufanikisha ratiba ya ujenzi, huku mjadala mpana kuhusu nafuu, uwazi na thamani ya fedha ukiendelea. Mike Kaguongo, TV47, kutoka kaunti ya Kilifi.